Shekhe, kuna zile sumaku zile, kama utakuwa uko wewe na yeye utajihisi wewe unasogea na yeye anasogea, hasa mkikaa katika TV, mara unaharakia nini kwenda kulala eh? Umefahamu hayo maumbile? Nikuambie basi, Mwenyezi Mungu alipomuumba mama yetu baba yetu Adam, Adam alijiona mpweke. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuumbia mama yetu Hawa. Riwaya zilizo nyingi zinatuambia ameumbwa kutokana na ubavu. Sasa wakati wa kutolewa huo ubavu, maana yake Nabii Allahi Adam alifanyiwa operation. Ili ufanyiwe operation usihisi maumivu, ni lazima kupatikane sindano ya kupoteza maumivu eh? Kama wataalamu wanajisifu hilo, basi wameiga kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakati akimfanyia operation Nabii Allahi Adam kuchukua ule mfupa. Adam akajihisi kama kalala, kama anaota, kama hayupo, mpaka pakatolewa ubavu, akarekebishwa mazingira. Baada ya hapo akamkuta mama yetu Hawa amewekwa katika kiti, mtoto wa watu, Masha Allah. Mzee Adamu alipopata fahamu tu, kama kaambiwa ndio mzigo wako, wanakwenda kuvamia. Si unajua mwanamme hajiwezi, wa khuliqa linsanu dhaifa, shafahamu eh? Akaambiwa bwana mkubwa, subiri. Haya, ukenda ukaangalia katika Qisasul Anbiya ya Imamu Ibn Kathir unayakuta. Akaambiwa subiri mzee, huyu bibi atakuwa wako, lakini ukiozeshwa, na hutaozeshwa bure, lazima utoe mahari huyu. Haya mahari yake ya Rabbi. Akaambiwa utamswalia mtume atakayekuja akhiru zaman, Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, utamswalia mara 10. Umefahamu? Kwa hivyo mahari ya mama yetu ni Mtume Muhammad, kutakiwa rehma eh? Kutakiwa rehma Mtume Muhammad. Allahu akbar! Wamenufaika watu kabla Nabii Muhammad hajazaliwa eh? Wakati Nabii Adam amefanya yale makosa hajaja duniani, inasemekana alimuomba Mola wake na kuomba, ya Rabbi unisameh kwa baraka za mtume atakayekuja akhiri zamani Muhammad. Anaulizwa ulimjuaje? Anasema niliponyanyua kichwa changu kiangalia katika arshi nikakuta maktub la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, nikajua huyu ni kipenzi chako. Akapata msamaha Nabii Adam pia. Shafahamu kule ameoa kupitia Nabii Muhammad, hapa anapata msamaha kupitia Nabii eh? Wanakuja Mayahudi na wao, pamoja na kwamba baada ya kuja kwake hawakumtambua, lakini huko wakanu yastaftihuna, sio walikuwa wanataka nusura mbele za Mwenyezi Mungu, wakimuomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi tupe ushindi kwa baraka za Mtume Muhammad. Umefahamu eh? Huyo ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Narju shafaata min Muhammad lau kunna nartakibu almuharram, tunataraji kwa Mwenyezi Mungu atampa nafasi Mtume Muhammad atuombee siku ya Kiyama, atatuombea Mtume Muhammad. Tujitahidi eh? Kwa hivyo Mtume anatuambia asije akakaa faragha mwanamume inda mraatin, mbele ya mwanamke, illa an yakuna nakihan, isipokuwa awe huyo mke amemuoa, au dha mahramin, au mwanamke ambaye hawezi kuoana naye, ndio abaki naye ndani ya nyumba. Wa an Ibni Abbas radhiyallahu anhuma ani nabii sallallahu alayhi wasallam la yakhluwanna rajulun bimra'atin illa ma'a dhi mahramin, isipokuwa awepo na dhu mahramin. Sasa mtihani uko katika nyumba za kupanga eh?
Mume wa mke huyu anakwenda kazini na mke wa mume huyu anakwenda kazini. Mke huyu wa mume huyu anafanya kazi hospitali nasi, analala huko huko. Mume wa huyu bibi huyu huku yeye ni polisi, zamu yake leo itabidi yuko Lindo usiku. Yuko mume, mumewe hayupo, na yuko mke, mumewe. Balaa hilo sasa, nyumba ya kupanga we. Hey. Haya, tunakwenda eh? Tayib. Wa an Abi Sa'id radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, hakika ya bwana mtume, qal fi sabaya Autas, kuhusu mateka waliotekwa katika vita vya Autas. Mtume aliwaambia maswahaba zake, la tutwa uhamilun, katika hao mateka asiingiliwe mwanamke aliye na ujauzito. Ushafahamu eh? Ndio ile kumwagilia maji katika shamba la mtu mwingine eh? Kwa hivyo la tutau hamilun, haingiliwi mwanamke mwenye mimba hata tadhaa, mpaka azae mimba yake. Wala ghairu dhati hamlin, wala mwanamke asiyekuwa na mimba asiingiliwe hata tahidha haidhatan, mpaka kwanza apate haidhi moja, inaitwa istibrai eh? Kuweza kumtakasa. Aghalabia mwanamke akiingia katika siku zake, aghalabia huwa hana mimba eh? Inatokea kuwa mwanamke mwingine kupata ujauzito alafu bado akawa anaingia katika siku zake, lakini huyo kitaratibu anakuwa anaumwa eh? Ushafahamu, aliye na ujauzito alafu akawa anaingia katika siku zake anakuwa ni mgonjwa, si mzima, lakini mimba inaweza ikakua na akafika kuzaliwa. Na zamani majina ya fumbo, na mtoto huyo alikuwa anaitwa Mwamvua. Mshafahamu? Kwa sababu siku zote mama yake mvua ilikuwa inanyesha, wanamwita Mwamvua. Mimi nimekaa na watu wa zamani kidogo, eti tumefahamiana eh? Tayib. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume anatuambia alwaladu lilfirash, ifahamike mtoto siku zote anahusika na mume. Mtoto anahusika na mume. Walilahir, kama kuna mtu alikwenda kuiba, lahul hajar, lake yeye jiwe apigwe mawe, lakini mtoto anakuwa ni mtoto wa huyo mwenye kuhusika na ndoa eh? Hii hadithi ukamilifu wake, majaa fi sahihain anna Sa'd ibn